Alright, karibu wana Tica Media, tupige stories mbili tatu hivi kwa toleo letu jipya ambapo tunaangazia stories ambazo zimekuwa zikitrend ndani ya siku mbili tatu hivi, na tunaanza na hapa Pwani.
Yeah.
Kubwa.
Mudi zingine kama Sunday morning hivi.
Grandmaster Techniques.
Along the beach hivi. Yeah. Na kakangu Mercury.
Je, umeshawahi kumfumania mpenzi wako akikusaliti? Yaani demu hivi, hebu kidosho wako, hebu mrembo wako hivi, umeshawahi kumfumania hivi akikusaliti hivi, hebu anakucheat? Hali sawia na hii imetokea kwa msanii au mwanamuziki wa hip hop na rapper na manager wa Kubwa Studios, inamuita Kaa La Moto. Jamaa amefunguka wazi kuwa aliwahi kumfumania mrembo wake kitandani akikula happy na rafiki yake. Yaani alikuwa na rafiki yake alikuwa na mega tunda. Akiongea kwenye mahojiano na kituo kimoja cha habari hapa mkoani Pwani, Kaa La Moto ametoboa ya moyoni. Amefunguka zaidi na kusema siku hiyo alimwaga kichuna wake alfajiri kuwa anaenda kwa tamasha fulani nchini Tanzania. Ila alipofika stage alipokea simu, alipigiwa simu kuwa tamasha lile lilikuwa limeahirishwa. So ikabidi arudi zake mjengoni. Na kufika home, kufika kwa mlango pale nje mlango akapata viatu aina ya Supra nje ya mlango. Najua wale wanangu wa zama hivi lazima wanajua Supra ni kiatu gani. Na ameendelea kuelezea kuwa aliwahi kumpia rafiki yake vile viatu, nazungumzia vile viatu vya Supra kama zawadi. Na kufungua mlango hivi aliyakuta aliyoyakuta. Yaani mtu alikuwa juu, sio kama mtu alikuwa juu ya mlima vile. Pia ameongezea alikuwa na mipango awali ya kupata mtoto na kichuna yule, ila hawakujaliwa. So obviously ukipata mtu kama vile anakucheat kitu kama hicho, ushauri wa kwanza kupewa utaambiwa achana naye, kitu kama hicho. So Kaa La Moto alibidi ameachana naye, japo alikuwa na matamanio ya kuzaa naye, pengine angekuwa bibi wake siku za mbeleni. Na tukiendelea mbele, story nyingine ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari ni story ya Queen B na mwita Beyonce huyu kutoka kule nchini Marekani. Kama umekuwa ukifuatilia mitandaoni, moja kati ya ngoma zake zinazotrend kwa albamu yake, moja wao ni ile ngoma ya Heated, ambao ni ngoma ambayo iliweza kuandikwa na Drake na imezua gumzo na kusemwa vibaya na mashabiki wengi sana mitandaoni baada ya kutumia neno spasm linalomaanisha mtetemeko wa kitu fulani. Kwenye ule wimbo kuna mstari fulani hivi ambao unataja neno spasm, spasm on that, spasm on that, yani neno kama hilo. Na neno hilo watafiti au wachanganuzi wanasema neno hili ni la kisayansi na limetokana na neno spastic na hupenda sana kutumiwa na madaktari. Ikiwa na rafiki yoyote mwenye anafanya pengine taaluma ya udaktari au ni daktari, lazima ashaikutana na neno kama ile linaitwa spastic, na linafananishwa na kitendo cha kutetemeka cha ugonjwa wa cerebral palsy. Ya cerebral palsy, huu ni ugonjwa wa kifafa. Kitendo kile chenye pengine kama mshawahi kumwona mgonjwa wa mtu mwenye ameathirika na ugonjwa wa kifafa, wakati unapomshika akianza kutetemeka, hali ile ndio imetokana na neno lile la spasm. So mashabiki wengi wamekashifu kuwa hawawezi dance ile ngoma wakitetemeka. Kimfano, hebu fikiria mwenyewe, ngoma inapigwa alafu ikifika pale ile sehemu ya spaz on that, spaz on that, wewe unatetemeka kistep, yani unatetemeka kistaili ile. So baadhi ya mashabiki wengi wamelaumu na kukashifu ile ngoma. Hiyo ndio mistake aloifanya Beyonce kwenye album hiyo. Japo dukuduku za meza yetu ya Tica Media zimebaini kuwa Beyonce atarudia ile part yenye ile neno spasm, na kipande kinachosema spaz on that kitafutwa na hakitapatikana tena kwenye ule wimbo. Alright, tukutane tena kwa episode nyingine ambayo itakuwa naangazia stories ambazo zitakuwa zimetrend. Ila usisahau kunizawadi na like, share pamoja na comment, na pia usisahau kunipea zawadi ya kusubscribe. Niite Kalama KBK, tukutane.